Bwana, mambo vipi? Karibu tena RodLine. Ya leo tutakuwa tunaendelea na series ya AI Artificial Intelligence, ambapo leo tutazungumzia ni jinsi gani unaweza kutengeneza animated characters ambazo unakuwa unaziona online kama hizi kwa kutumia AI, okay? Umeona? Kwa mfano kama wewe ni web developer, sana sana tunapata na changamoto ya kupata picha za kuweka kwenye projects zetu, lakini pia kama ni graphic designer, labda unataka kutengeneza tangazo, unapata changamoto ya kupata picha ambazo ni quality, lakini pia picha ambazo hazina copyright kwa ajili ya kazi zako. Sasa hivi ni muda sahihi wa kutumia AI. Imagine unatengeneza website ya coding na labda software pia unatumia graphics tools kama hii, nadhani inakuwa inabamba sana. Na unaweza ukatengeneza hii graphic tool kwa kutumia AI na kitu ambacho ni rahisi zaidi. So I'm going to show you in this video. Remember to subscribe kama ni yako ya kwanza ku watch out my videos. Hapa RodLine tunasema life is good, okay? So I'm going to show you jinsi gani unaweza ukatengeneza animated ya 3D characters kama hizi based on what you want, then ukaweza kuidownload na ikawa smart, okay? So ukidownload unaweza ukaidownload ikiwa HD ukaitumia kwa ajili ya kazi zako. So this is what I'm going to show you. So let's get back into the another tab. Nitafungua tab nyingine. Then basically hapa ambacho teknolojia ambayo naitumia ni ya Bing, okay? So there is Bing, okay? So nita search Bing image editor, okay? So this is Bing image editor. Yeah, una search kwenye search yako inakuwa hivi bing.com/ au RE na kuonyesha create. Why tunatumia Bing? Kwa sababu Bing iko associated na ChatGPT 4, okay? So Bing inatoka kwa Microsoft, kwa hiyo Microsoft pia wamelink out na ChatGPT, so wanatupa uwezo wa kutengeneza hizi kwa kutumia pia programs za Midjourney. Nadhani kama unafahamu hizi utakuwa unanielewa. So in short kwamba unaweza ukatengeneza hizo prompt kwa kuja hapa na kuandika what you want, okay? Unaandika hapa kwamba unataka AI ikufanyie nini, akili bandia ikufanyie nini. There are some of various kazi za watu ambazo wameshazi prompt. Unaona hapa zipo kazi tofauti tofauti. Kwa mfano haya ni matunda, umeona? Yes, yako very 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 smart. Hata tukidownload labda tu preview utaona kwamba yeah, the image is very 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 smart, iko poa sana. Utadhani ni matunda real, kumbe ni AI generated. So what you are going to see here ni kwamba ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza this kind of graphics tools. The thing ambacho utakutana nacho kama is your first time to interact with bing.com, naweza nikakuonyesha hapo kwa kutumia incognito, ni kwamba nikisearch Bing, bing.com hapa itabidi ucreate account ya Microsoft au ulogin, okay? Kwa sababu tunatumia Microsoft tool, they will ask you for login, okay? Kwa mfano hapa wanakupa sehemu ya prompt. Sasa hapa nimeangalia kama user ambaye ni wewe, kwa sababu mimi kwenye account ile nyingine nimesha login, that's why everything is cool for me. But kwa wewe ambaye utatembelea kwa kutumia another, utakuja hapa utaandika prompt, kwa mfano generate, kwa mfano tuseme tuandike kwa mfano generate 3D character, okay, labda showing cats and dog, okay, wearing hat, okay. Labda tunataka tuone hivi, ukiprompt tu itakuhitaji usign up if it's your first time to visit. Umeona, utakutana na kitu kama hiki. So utatengeneza account. For example, in this case mimi nina account tayari, inahitaji nifanye ID verification ID, so nitaweka password ya laptop yangu hapa, no problem. Okay, so itabidi ufanye hivi, ukilogin sasa ndo password hii hapo, ukilogin sasa ndo itaendelea na itakutengenezea hilo prompt ambayo umerequest. So hapa tumeandika kwamba generate 3, you see, generate 3D character showing cats and dogs wearing hat. Ya bado ina create, then at the end itatupa majibu ya kutuonyesha paka na mbwa wamevaa kofia, okay? So that's what is going to happen here, you see? Na hiyo ndo prompt ambayo tumeipata. So kama umekuwa ukiinteract au ukikutana na images kama hizi online, then ukawa unajiuliza how are they made, these are AI generated images. Kwa hiyo hizi picha zimetengenezwa kwa kutumia AI, lakini pia unatupa related. Umeona, kwa sababu nimeandika generate cat wearing, okay, you see it is very well, it's very well, you see Iko poa. Kwa hiyo kama umekuwa unajiuliza kwamba how these guys are making this kind of images, wanatumia AI na mostly powered by Bing ambayo ni partner au ni iko inamilikiwa na Microsoft. So friends, kama una changamoto ya kupata graphics tools kwenye kazi zako, you can use this. Unaweza kutumia hii approach kwa ajili ya kutengeneza kazi ambazo unaweza kutumia kwenye projects, then baadaye on submission labda clients akirecommend other images or graphic tools, then ndio unaweza ukachange. Okay, so this is what I wanted to show you based on AI. Na next video ambayo itakuja ni jinsi ya kutengeneza website ya kubook event. Tutatumia AI na some plugins za WordPress, then tutatengeneza website kama hiyo. So subscribe kwa RodLine uendelee kujifunza zaidi. Thank you very much for watching. Life is good. Let's meet into another video.